الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين، رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. Leo بإذن الله تعالى ومنه وكرمه وتوفيقه tunaanza الأصل التاسع، عقيدة أهل السنة والجماعة في الصحابة وآل البيت والخلافة. Itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa kuhusiana na masahaba, lakini vile vile kuhusiana na watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ahlul Bait hao au Ahlul Bait wal Khilafa. Lakini vile vile tutaiangalia aqida ya Ahli Sunna wal Jamaa kuhusiana na utawala, khilafa na uongozi wa wale masahaba wanne, ukimalizia watano Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo ni ipi aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa kuhusu masahaba wa Mtume radhiallahu ta'ala anhum? Ni ipi aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa kuhusiana na Ahlul Bait? Ni ipi aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa kuhusiana na al-khilafa, uongozi na utawala? Qala hafidhahu Allah, wa min usuli aqidati salaf as-salih ahli sunnati wal jamaa, na katika misingi adhim ya itikadi ya wema waliotangulia ahli sunnati wal jamaa ni hubbu ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kuwapenda masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, wa salamatu qulubihim wa alsinatihim tujahahum, lakini vile vile usalama wa nyoyo zao na ndimi zao kuhusiana na masahaba. Ahlus Sunna wal Jamaa wanawapenda masahaba, lakini vile vile nyoyo zao haziwachukii masahaba na ndimi zao haziwasemi vibaya masahaba. Wa bughdhu man yabghadhuhum, lakini vile vile Ahlus Sunna wal Jamaa wanamchukia kila ambaye anawachukia masahaba, liannahum kanu akmala an-nasi imanan wa ihsana, kwa sababu masahaba walikuwa ni watu ambao wamekamilika ukilinganisha na wengine wote. Masahaba ni watu ambao walikamilika katika imani yao na wema wao ukilinganisha na wengine. Wa adhamuhum ta'atan wa jihada, na ni watu ambao walikuwa na nafasi kubwa katika taa na kuipambania dini ya Allah azza wa jalla. Hivyo Ahlus Sunna wal Jamaa wanawapenda masahaba na wanamchukia kila ambaye anawachukia masahaba. Qala waqad ikhtarahum Allah jalla wa ala wastafahum li suhbati nabiyhi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Allah azza wa jalla amewakhitari masahaba ili wasuhubiane na mtumewe Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masahaba amechaguliwa na Allah wawe mawaziri wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walihamli risalatihi wa tablighiha linnas, lakini wamechaguliwa masahaba ili wabebe ujumbe wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam na wafanye kazi ya kuufikisha kwa watu, kama anavyosema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, inna Allaha nadhara ila qulubil ibadi, Allah kwa mara ya kwanza alitazama nyoyo za waja, akaona moyo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam unafaa kupewa utume. Allah akamkhitari na akampa utume. Kisha akatazama tena nyoyo za waja kwa mara nyingine, faraa quluba ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ahsana quluba, Allah akaziona nyoyo za masahaba kuwa ndiyo nyoyo nzuri, akawakhitari kuwa mawaziri wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuwa ndiyo jamii itakayofikisha dini itakayofundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kama ambavyo mtume kakhitariwa na Allah azza wa jalla, pia masahaba walikhitariwa na Allah azza wa jalla. Waqad imtazu bi shay'in Lam yastati' an yudrikahu ahadun mimman ba'dahum mahma balagha min ar-rif'a. Na masahaba wamekuwa tofauti na jambo ambalo hawezi kulidiriki jambo hilo mwingine yoyote, awe mtukufu atakavyokuwa. Ala wa huwa at-tasharrufu biruyati an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa muasharatuhu. Jambo lenyewe si jingine bali ni ile heshima ya kumuona Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuishi naye na kujumuika naye. Hili ni jambo ambalo wengine waliokuja baada ya masahaba wawe wema watakavyokuwa, lakini hawawezi kulipata jambo hili baada ya kuwa tayari sallallahu alayhi wa sallam ameshafariki. Kwa hiyo tunu hii walikuwa nayo tu masahaba radhiallahu ta'ala anhum. Wa samai hadithihi, lakini vile vile walipata bakhti ya kusikiliza maneno yake. Wa akhdhi dini anhu ghaddan tariya, na kuichukua dini kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikiwa safi, au ghaddan tariya, ikiwa safi, ikiwa bado mbichi, ikiwa bado haijaingia dosari yoyote, haijachanganyika na lolote baya. Kwa hiyo nani ambaye atapata bakhti hii walioipata masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Hayupo. Kila ambaye amekuja baada ya mtume ameshafariki hawezi kupata bakhti hii. Walioipata peke yao ni masahaba radhiallahu ta'ala anhum ajma'in. Qala was-sahabatu al-kiramu kulluhum udul, na masahaba watukufu wote ni waadilifu, wote ni waadilifu, kwa maana walikuwa wamenyooka katika dini yao na katika akhlaqi zao. Dini ya masahaba haina shaka, na akhlaqi za masahaba hazina shaka pia. Na hii ndiyo maana ya maneno wasahabatu alkiramu kulluhum udul, masahaba wote ni waadilifu katika dini yao na katika akhlaqi zao. Bitadili llahi ta'ala wa rasulihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama lahum, na aliyethibitisha uadilifu wao ni Allah azza wa jalla pamoja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah kawatakasa kwamba hawa watu wako sawa katika dini yao na katika akhlaqi zao, na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam pia kawatakasa. Sasa leo wanakuja watu ambao ni punguani wa dini na akili, wanawatukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wanafanya matusi ya kuwatukana masahaba ni sehemu katika dini. Dini hii ukaribu wake ama umbali wake na dini ni sahihi zaidi kuliko ukaribu. Dini ya kuwatukana masahaba, dini hii iko mbali na dini kuliko kuwa karibu na dini. Qala wa hum awliya'u Allahi wa asfiya'uhu, na masahaba ni mawali, ni vipenzi wa Allah na ni wateule wa Allah. Wa khiratuhu min khalqihi, na ndio watu bora katika waja wa Allah, taban baada ya mitume. Qala wa hum afdalu hadhihi al-umma baada nabiyiha sallallahu alayhi wa sallam ala al-itlaq, na masahaba ndio watu bora katika umma huu baada ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya daraja ya mtume katika umma, daraja inayofuata ni masahaba zake. Sisi sijui tuko daraja ya ngapi kama manake hatupo hata kwenye zile alqurun almufaddala ambazo alizisifia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuko mkiani huku. Kwa hiyo cha kupambana ni kufanya kheri na kukifirisha ibada, na wala si katika kheri kuwatusi masahaba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivi mtu ataonekana ana heshima mtukane baba yake hata kama wamekhtalifiana katika dini? Si katika heshima. Inawezekana kuna vitu ni halali kumfanyia baba yako, lakini kumtukana halipo. Unamheshimu kama baba na jina lake utaendelea kulitumia akiwa kama baba yako, na utamtaja kwa heshima, na hutokuwa tayari wengine wamtaje kwa kumtusi au kwa kumdharau baba tu aliyekuzaa. Na inawezekana hana dini, labda ana tabia mbaya, lakini huko tayari tabia zake zitajwe. Sasa ikiwa baba tu aliyekuzaa ndio hivyo, je, yule ambaye amekuletea dini Na tayari ameshatakaswa na Allah, ameshatakaswa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huyu ana haki zaidi ya kuheshimiwa kuliko babako. Qala wa hum afdalu hadhihi al-umma ba'da nabiyha sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala al-itlaq, na masahaba ni watu bora katika umma huu baada ya mtume wa umma huu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala al-itlaq kwa ujumla. Qala Allah tabaraka wa taala, Allah anasema kututangazia uadilifu wa masahaba, wasabiquna alawwaluna, na wale waliotangulia wa awali, min almuhajirina wal ansar, miongoni mwa muhajirina na maansar, walladhina ittaba'uuhum biihsan, na wale waliokuja baada ya wao wakawafuata almuhajirina wal ansar kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu, hawa Allah amewaridhia na wao wamemridhia Allah. Waadda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, lakini Allah amewaandalia pepo ambazo zinapita chini yake mito, mabustani ambayo yanapita chini yake mito, khalidina fiha abada, watakaa humo milele. Dhalika alfawzu alazim, huko ndiko kufanikiwa kukubwa. Hapa Allah kataja masahaba almuhajiruna wal ansar, kisha akaeleza kwamba Allah amewaridhia, na Allah hawezi kutangaza ridhaa zake kwa yule ambaye mwisho wake utakuwa ni mbaya. Kwa hiyo hatman Allah alijua masahaba hatma yao itakuwa vipi, kama ambavyo sasa hivi ni wema, wataondoka duniani pia wakiwa ni wema. Kwa hiyo akawaridhia na akawatangazia janna. Hii ni taadil, ni kutakaswa huku ambako Allah azza wa jalla amewatakasa masahaba zake na kueleza kwamba masahaba ni wema. Qala washahadatu lahum bil imani wal fadli wal adli, lakini kuwashuhudia masahaba juu ya imani yao na fadhila zao na uadilifu wao, aslun qat'iyyun ma'lumun min ad-din bid-darura, ni asli isiyokuwa na mashaka na inatambulika katika dini kwamba lazima tuwe ni mashahidi juu ya imani ya masahaba, wala tusiwe na mashaka kwamba imani yao ilikuwa ni imani mazbuti, si imani ya kupima kwa kijiko, ilikuwa ni imani kwa maana ya imani, na ni watu ambao wana fadhila na ni waadilifu. Huu ni msingi usiokuwa na mashaka, tunaushuhudia na tunaukiri msingi huo. Qala wa mahabbatahum au wa mahabbatuhum wadhabbu anhum, lakini vile vile tunatakiwa kuwapenda na kuwatetea, au kuwapenda na kuwatetea dinun wa iman, ni dini hii na ni iman. Kuwapenda masahaba radhiallahu ta'ala anhum na kuwatetea masahaba ni dinun na ni iman. Wa bughdhuhum, na kuwachukia, kufrun wa nifaq, ni ukafiri na ni unafiki. Kwa yoyote ambaye anawachukia masahaba ana moja katika hali mbili, imma annahu kafir wa imma annahu munafiq, wa kilahuma kufr. Ima huyo atakuwa ni kafiri tu moja kwa moja, au atakuwa ni mnafiq aliyeficha ukafiri wake akadhihirisha Uislamu, na mwisho wa siku hawa wote ni makafiri. Kafiri kafiri, mnafiki kafir. Kwa hiyo yote ambaye anawachukia masahaba, ima atakuwa kafiri wa wazi au atakuwa mnafiq, na mnafiq naye pia ni kafiri. Wa ahlu sunnati wal jamaa, lakini ahlu sunna wal jamaa la yadhkurunahum illa bikhair, hawataji masahaba isipokuwa kwa khairi. Wanapowataja masahaba wanawataja kwa mazuri, wanawataja kwa khairi. Lianna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ahabbahum wa awsa bihubbihim, kwa sababu bwana mtume aliwapenda masahaba zake na alihimiza akatoa wasia kwamba watu wengine pia wawapende masahaba. Maana yake kuwapenda masahaba ni dini, wala si khiari, bali ni msingi katika misingi ya dini, kama walivyosema baadhi ya wema waliotangulia, akiwemo sahaba mtukufu Abdullahi ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema yeye alitaja baadhi ya masahaba, hubbu Abi Bakrin wa Umara, Kuwapenda Abu Bakar na Umar, wa ma'rifatu fadlihima, na kutambua fadhila zao, mina sunna, ay min ad-din, ni katika dini, ni katika sunna. Kuwapenda Abu Bakar na Umar na kutambua fadhila zao ni katika dini. Kwa hiyo lazima ili dini yako iwe dini iliyo sawa uwapende hawa Abu Bakar na Umar na masahaba wengine, lakini yeye amewataja Abu Bakar na Umar kwa sababu hawa masahaba ni kati ya masahaba ambao wamefanywa kuwa ni shabaha, wanalengwa kwa matusi na kwa tuhuma nyingine mbalimbali ambazo hawastahiki na wako mbali na tuhuma hizo. Kwa hiyo akawataja bila khas kwamba hubu Abi Bakr wa Umara wa ma'rifatu fadlihima min as-sunnah, kuwapenda Abu Bakar na Umar na kutambua fadhila zao ni katika dini. Lakini vile vile amesikika Imamu Malik alayhi rahmatullahi ta'ala akisema, kana salafu yuallimuna auladahum hubba Abi Bakr wa Umara, wema waliotangulia walikuwa wanawafundisha watoto wao kumpenda Abu Bakar na kumpenda Umar, kama yuallimuna surata min alquran, kama ambavyo wanawafundisha sura katika sura za Qur'an. Wema waliotangulia walikuwa wanawafundisha watoto wao kumpenda Abu Bakar na kumpenda Umar kama wanavyowafundisha sura katika sura za Qur'an, mathalan suratul Fatiha, suratul Nas, suratul Ikhlas, vile ambavyo tunawafundisha watoto wetu sura hizo. Wema waliotangulia walikuwa wanawafundisha watoto wao kuwapenda masahaba kwa namna hiyo. Inawezekana hata watoto wetu hawajui Abu Bakar nani, hawajui Umar nani. Kama hawajui Abu Bakar na Umar, ina maana masahaba wengine pia itakuwa hawatambui. Kwa hiyo hii yote ni kuonyesha kwamba kuwatambua masahaba na kuwapenda ni dini, bali ni lazima uwapende kama alivyohusia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika hili Mtume akasema, Allah Allah fi ashabi, Allah Allah kuhusiana na masahaba wangu. Jamani, muogopeni Allah, kuweni na tahadhari, msimchukizi Allah kuhusiana na masahaba zangu, mtiini Allah katika masahaba zangu, msimchukize Allah kwa kuwachukia masahaba zangu, mtiini Allah kwa kuwapenda masahaba zangu, sababu kuwapenda masahaba zangu ni dini. Allah Allah fi ashabi, Allah Allah kuhusiana na masahaba zangu. Hata Waswahili wanasema hivyo hivyo, Allah Allah, lakini Kiarabu manake Allah Allah yani khafu Allah, ittaqu Allah fi ashabi, kuhusiana na masahaba zangu. Ehe, kunani anasema la tattakhidhuhum gharadan ba'di, msiwafanye kuwa ni shabaha baada yangu mimi, mkawa mnawalenga kwa matusi, mnawalenga kwa kuwadharau, mnawalenga kwa kuwafanya si lolote si chochote. La tattakhidhuhum gharadan ba'di, msiwafanye kuwa ni shabaha baada yangu. Faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum, yeyote ambaye atawapenda masahaba basi amewapenda kwa sababu yeye ananipenda mimi. Huu ndio uhalisia. Waman abghadhahum fabibughdhi abghadhahum, na yoyote ambaye atawachukia masahaba amewachukia kwa sababu ananichukia mimi. Hata kama atasema hapana, mimi nawachukia tu masahaba, mtume nampenda, hapana. Kama unawachukia masahaba, maana yake mtume pia unamchukia, hata kama utatangaza mapenzi. Mtume mwenyewe ndo anasema hivi, waman abghadhahum fabibughdhi abghadhahum, na yeyote ambaye atawachukia masahaba atawachukia kwa sababu ananichukia mimi. Waman adhahum faqad adhani, na yoyote ambaye atawaudhi masahaba basi atambue hapo ameniudhi na mimi. Waman adhani faqad adha Allah, na yoyote ambaye ataniudhi mimi huyu amemuudhi Allah. Waman adhani faqad adha Allah, na yoyote ambaye ataniudhi mimi automatic anakuwa amemuudhi Allah. Waman adha Allah yushiku an ya'khudhahu, na yoyote ambaye atamuudhi Allah basi inakaribia Allah kumtia nguvuni ili amwadhibu. Kwa hiyo hapa Bwana Mtume anatuhimiza na anatufundisha, anatuamrisha tuwapende masahaba zake. Ni msingi katika misingi ya dini, na yoyote ambaye atawachukia masahaba amemchukia Mtume, na ukimchukia Mtume laisa laka fil islami nasib, huna nafasi wewe katika Uislamu.
Qala wa kullu man ra'a Rasul Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam wa amana bihi wa mata ala dhalika fahuwa min as-sahaba. Kila aliyemuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwamini na akafa juu ya imani hiyo, fahuwa min as-sahaba, huyo ni katika masahaba. Kwa hiyo hii ni taarifu ya as-sahabi, ni utambulisho wa sahaba nani? Kila aliyemuona Mtume akamwamini na akafa juu ya imani hiyo. Lakini baadhi ya wanachuoni wanatumia ibara nyingine ambayo ni salama zaidi, wanasema kullu man laqiya an-nabiyya, kila aliyekutana na Mtume, kwa sababu wapo waliokutana naye lakini hawajamuona, kama vile kipofu, wakiwemo pia masahaba ambao walikuwa vipofu. Hawa walikutana na Mtume lakini hawajamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hawakuwa na macho ya kumuona. Walikutana naye, waliishi naye pamoja, lakini hawajamuona kwa macho. Kwa hiyo ukiishia kwamba sahaba ni yule aliyemuona Mtume, kuna huyu aliyekutana naye lakini hajamuona, itakuwa sio sahaba. Na sahihi ni kwamba huyu naye pia ni sahaba, alikutana na Mtume lakini hakuwa na macho ya kuona, kwa hiyo hajamuona, huyu ni sahaba. Kwa hiyo ibara ambayo ni asahu zaidi, sahabiyu ni nani? Kullu man laqiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni kila aliyelaqiana na Mtume, kila aliyekutana na Mtume alayhi salatu wassalam, wa amana bihi, na akamwamini, wa mata ala dhalika, na akafa juu ya imani hiyo. Wanachuoni wanaichambua chambua hii taarifu na haya maelezo na huu utambulisho ili kueleza nani anaingia na nani anatoka. Wako ambao labda walimwamini Mtume, baada ya Mtume kufa wao wakartadi, alafu wakafa wakiwa wamertadi. Hawa si masahaba. Na hata kama kuna hadithi walizipokea wakati wa Uislamu, kwenye kurtadi hizo hadithi hazitopokelewa kutoka kwao. Na labda kuna yule ambaye alimuona Mtume hakumwamini mpaka Mtume anakufa, yeye ndo anakuja kuamini. Huyu si sahaba, kwa sababu wakati Mtume yuko hai hajamwamini. Kuna yule ambaye amemwamini Mtume baada ya Mtume kufariki akartadi, lakini kabla yeye kufariki akarudi katika Uislamu. Huyu ni sahaba ama sio sahaba? Kakutana na Mtume, kamwamini Mtume, baada ya Mtume kufariki yeye akartadi, lakini kabla yeye kufa akarudi tena katika Uislamu. Huyu ni sahaba? Malakum la tantiqun, mbona hamsemi nyinyi au hamjanielewa? Sahaba tumesema kila aliyekutana na Mtume akamwamini akafa juu ya imani hiyo. Sasa kuna yule ambaye kakutana na Mtume akamwamini, baadaye akamkufuru baada ya Mtume kufa mathalan, lakini kabla yeye kufa akarudi katika Uislamu, ataitwa sahaba ama itakuwa ashajiharibia sifa? Ya huyu bado anaitwa sahaba kwa sababu masharti yamekamilika. Amemwamini, amekutana na Mtume, amemwamini, akafa kwenye imani hiyo, hata kama hii imani iliingiliwa na ukafiri hapa katikati, lakini kama mwisho alikufa nayo, huyu ni sahaba. Wako waliokutana na Mtume wakamwamini wakafa na hiyo imani katika majini. Je, hao ni masahaba? Na Bwana Mtume alitumilizwa kwa wote, ila thaqalaini al-insu wal jinn, alitumilizwa kwa majini na kwa wanadamu, na walikuwepo majini waliomwamini. Alaysa kadhalika? Wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Waliamini hao, ndio maana wakarudi kwa wenzao wakiwa wanawaonya na wanawalingania katika da'wa as-sahiha. Je, hao pia ni masahaba? Kwa hiyo wamekamilisha masharti, eh? Man laqiya an-nabiyya wa amana bihi wa mata ala dhalika. Na hapa hakuna sharti kwamba awe wa kike au wa kiume, awe jini au binadamu. Je, hawa majini nao wanaitwa masahaba? Walioishi zama za Mtume wakamuona wakamwamini ni masahaba wa kijini hawa, eh? Ha?
Mbona mnaguna tu? Nasikia baadhi ya wanachuoni wanasema hawa nao ni masahaba, ijapokuwa ulimwengu huo hatuutambui, lakini tunaamini wapo waliokamilisha hizi sifa na wao pia wataitwa masahaba. Na je, Isa alayhi salatu wasalam ni katika masahaba? Kwa sababu Isa akamuona mtume, mtume aliwaswalisha mitume alipoenda safari yake ya Isra na Miraj, akakutana na Nabiyullah Isa. Na tunajua Isa atateremka akhiru zamani, na atafuata imani ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, atafuata Qur'an na sunna za Rasulullah, wala sio Injili tena, na atakufa kwenye imani hiyo. Kwa hiyo amekutana na mtume akamwamini na atakufa kwenye imani hiyo, naye ni katika masahaba, eh? Taban daraja yake ni kubwa zaidi kuliko daraja ya masahaba. Yeye ni katika mitume, na kukutana kwake na mtume hajakutana naye katika makutano ya kawaida, hajakutana naye katika makutano ya kawaida, amekutana naye katika makutano ambayo si ya kawaida. Na daraja ya utume ni kubwa zaidi kuliko daraja ya usahaba. Kuna wale ambao waliishi zama za mtume wakamwamini, lakini hawajakutana naye. Hawa hawaitwi masahaba, wana jina jingine, wanaitwa ni jina gani? Waliishi zama za mtume wakamwamini mtume, lakini hawajakutana na mtume. Hawa hawaitwi masahaba, wanaitwa almukhadramun. Kiswahili sijui wanaitwaje, lakini kitaalamu wanaitwa almukhadramun. Mmoja anaitwa almukhadram. Almukhadram kama vile kina Najashi. Najashi malikul Habasha alimwamini mtume, alaysa kadhalika, na bwana mtume alimswalia alipokufa Najashi, na kafa katika imani hiyo sahihi, lakini Najashi hajawahi kukutana na mtume hata siku moja. Kwa hiyo huyu si katika masahaba, anaingia kwenye kundi hilo la mukhadramun. Qala wa kullu man ra'a rasulallahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam wa amana bihi wa mata ala dhalika fahuwa min as-sahaba. Kila aliyemuona ama kukutana na mtume akamwamini na akafa juu ya imani hiyo, huyu ni katika masahaba. Wa in kanat suhbatuhu sana, hata kama kusuhubiana kwake na mtume kulikuwa ni kwa muda wa mwaka tu, au shahran, au mwezi tu, au yauman, au hata siku moja, au saatan min nahar, au ni muda mfupi katika mchana mmoja, saa moja katika mchana ndio aliyokutana na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu bado ataendelea kuitwa sahaba. Kwa hiyo haijalishi ni muda mfupi au ni muda mrefu, almadam au madamu amekutana na mtume alayhi salatu wassalam, hata kwa muda mfupi, huyu naye anakuwa ni sahaba. Qala wala yadkhulu an-nara ahadun min as-sahaba baya'a tahta shajara, hatoingia peponi yoyote katika masahaba ambaye alitoa bai'a chini ya mti. Ha? Ambaye alitoa bai'a chini ya mti, shajaratu ridwani, ile bai'atu ridwani ambayo imeelezewa katika suratul Fath, laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka aina tahta shajara, chini ya mti. Kwa hiyo yote katika wale ambao walishiriki pale, huyu hatoingia motoni. Bal qad radiya Allahu anhum wa radu anhu, na Allah hawa amewaridhia kama ambavyo wao wamemridhia Allah. Wakanu akthara min 1400, na walikuwa zaidi ya watu 1400, walikuwa zaidi ya hapo. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, bwana mtume anasema la yadkhulu an-nara ahadun baya'a tahta shajara, hatoingia motoni yoyote ambaye amefanya bai'a. Bai'a ni kutoa ahadi ya utiifu kwa mtume, tukiwazungumzia masahaba. Lakini bai'a pia ni mkono wa ahadi ya utiifu kwa watawala, inaitwa bai'a. Na mtawala wa kwanza ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La yadkhulu an-nara ahadun bai'a tahta shajara, hatoingia motoni yoyote ambaye alifanya bai'a chini ya mti. Na miongoni mwa wale waliokuwepo al-khulafa ar-rashidun walishiriki wote, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Ijapokuwa Uthman alikuwa ametoka, yeye ameenda Makka, Lakini Bwana Mtume alimfanyia bai'a kwa niaba. Kwa hiyo hawa kuna ushahidi wa wazi kwamba hawa hawatoingia motoni, lakini watu wapo baadhi ya watu ambao itikadi zao ili ziwe sahihi kwa ufahamu wao ni lazima Abubakar wamuingize motoni, Umar wamuingize motoni, sijui Uthmani wamuingize motoni, ndio wao wanahisi wataingia peponi. Wao hawaingii pepo ambayo yupo Abubakar, hawaingii pepo ambayo yupo Umar, hawaingii pepo ambayo yupo Uthman. Sasa hii maana yake kama wao hawaingii kwenye pepo ambayo yupo Abubakar, na sisi tunaamini Abubakar peponi, ina maana hawa watu wao ni wapi? Motoni. Wao walimtoa Abubakar ili waingie wao, lakini Abubakar hatoki. Watakaotoka ni wao, Abubakar atabaki. Na kama wao watatoka yauma alqiyama ni sehemu mbili tu, peponi au motoni. Hakuna sehemu ya tatu ya kudumu. Sehemu za kudumu ni mbili, imma janna wa imma nar, fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir. Leo tukomee hapa ili kesho biidhnillahi taala tuanze na nukta nyingine, lakini tukiwa bado tunazungumzia masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.